Hello.
Halo baba.
Naam baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za huko Njombe? Sijajua huko Njombe au huko Mbeya.
Niko Mbeya baba.
Amen.
Mbariki Yesu sana.
Nikajua umesharudi Njombe.
Baadaye kidogo ndo nafikiria kurudi sasa. Jumapili usiku.
Okay, utarudi maanake Jumatatu nakuja kuendelea na kazi.
Ndio baba.
Okay, lakini kwa sasa hivi una nafasi.
Ndio baba.
Nina kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya vile ambavyo nazidi kuendelea na mafundisho ambayo yanazidi kututafakarisha kuhusu namna yetu ya milele ambayo tunatakiwa tuifikie. Na
Ndio.
hata jana wakati baba anazidi kuelezea kwenye mkesha kwamba anazidi kuelezea unadharurika kwa sababu ya picha yako, na pia akawa anazidi kuelezea kwamba uwe na picha ambayo unataka kie, au uwe na picha ambayo ndio itakuwa picha ambayo Mungu alitaka.
Mm. Eh, ndio. Naam. Ndio.
Na kwa sababu hiyo basi nikalazimika kuanza kuliangalia mara mbili mara tatu.
Ndio.
Nikalazimika kuanza kuliangalia mara mbili mara tatu kwamba hivi lengo la Mungu kutuacha hai duniani ni nini, au kile ambacho kwa maana nyingine tunajiuliza kwamba kwa nini tunaishi.
Ndio. Ndio.
Lakini upande wa pili nikajaribu kuwa najiuliza kwamba hivi thamani ya Mkristo ni nini? Yani mtu akishakuwa amemfuata Kristo thamani yake ni nini? Na nikataka aina kama hii ya maswali nifanye tu mjadala na wewe kwa lengo la kujifunza mimi, lakini pia yani kwa lengo la kujifunza, lakini pia kwa lengo ambalo mijadala au discussion kama hizi zinaweza zikawa zinawekwa public, kwa sababu tunaweza tukawa tuna Ukristo ambao labda tukawa tuna mtazamo tofauti na Biblia na tukawa tunashindwa kwenda kwenye picha halisi ambayo Mungu anataka tuwe.
Mm.
Na kijumla pia ni kuwa tu kwamba inisaidie na mimi niwe na picha au focus ya kitu kimoja ambacho kiwe ndio hasa kinaangaliwa hicho kukifikia katika kila aina ya mazingira. Sasa kiujumla ni kweli ibada zimetusaidia kutufafanulia, lakini yani nilikuwa nahitaji kujua ni idea yako kwamba thamani kubwa ya Mkristo au hii ya pamoja na kwamba ni kweli tunaishi ili tuifunue picha kamili ambayo Mungu alituumba nayo, Mwanzo 1:26, lakini unakuja kuona tutaifunuaje ile picha? Lazima hapa katikati kuna process ambayo ni kweli kuna process ya kufanya ibada, kuna process hapa katikati. Yaani kama kingekuwa ni kitu ambacho ni instant, mtu akiuliza tu kwamba kwa nini tunaishi au kwa nini tunaendelea kuwa hai, lingekuwa jibu sahihi zaidi linakaaje?
Kwa kweli mimi nashukuru sana mtumishi kwa sababu
Naam,
kwanza tulikuwa tumezungumza siku Jumanne
ndio,
baada ya kuzungumza pale Jumatano. Kimsingi ni siku ambayo pia mimi nilibarikiwa sana ibada
ndio, ndio,
karibu kama toka Jumatano
ndio,
ambayo nimekuwa nikizungumza kwa nini mimi nipo,
yeah,
yaani kwamba Mungu ana picha gani na mimi au mimi nina picha gani na Mungu. Na mimi
ndio,
Jumapili somo nililokuwa nafundisha
ndio,
kwa Jumapili iliyopita ile
ndio,
ya somo nilikuwa nasoma
ndio,
Mungu ana ramani, yeye kuumba kuna ramani alikuwa nayo,
Ndio.
taka kuleta wokovu kuna ramani nayo, lakini wakati yeye ana ramani na mimi nakuta mimi na ramani ya vitu vingine tu kabisa, yani kwamba
Ndio. Ndio.
mambo yangu na mipango yangu sio ile ambayo ina uelekeo na ramani au plani ambayo alikuwa nayo yeye kuumba ama kutupa zawadi ya wokovu.
Ndio.
Kimsingi thamani, kwa swali ulilouliza la thamani ya Kristo,
Mm.
kwa mimi binafsi tu tofauti sijajua sana, lakini niseme kwa mimi ninavyoona,
Ndio. Ndio.
kama lilivyo neno lenyewe
Ndio.
Kristo, kwamba ni mfuasi wa Kristo, ni mtu anayeamini njia ya Kristo,
Ndio. Ndio. Ndio.
amini kupita kwenye njia aliyopita. Na Kristo mwenyewe ni mtu ambaye aliyafanya maisha yake kuwa ni maisha kwa ajili ya watu wengine, sio maisha yake kwa ajili yake.
Naam.
Huenda ndio sababu hakuna kitu chochote tunachokizungumzia kiliwahi kuwa mali yake ambacho alikuwa nacho ama alikiacha, lakini tunazungumza juu yaani zaidi sana, basi utakuta kuna mahali maandiko tu yanaonyesha kwamba yeye kitu ambacho watu waliwahi kung'ang'ania cha kwake ni nguo tu ambazo alikuwa nazo muhimu,
Ndio. Naam. Naam.
alikuwa anasubiria, lakini hakuna kitu chochote ambacho tunaambiwa kwamba watu waliwahi kukifurahia kwa sababu yeye alikuwa amekiacha au alikuwa amekitafuta.
Naam.
Lakini maisha yake kwa ujumla ni maisha aliyokuwa ameyatoa kwa ajili ya watu.
Mm.
Sasa uthamani wake yeye kama Kristo mimi nauona ni pale alipoyatoa maisha yake kwa ajili ya watu.
Naam.
Yaani hakuna kitu ambacho kinafanya sisi Kristo tunampenda ama tunamtaja kwamba alikuwa ni Mwokozi, yaani kwamba uthamani wake wote na heshima yake yote imebebwa kwenye kuyatoa maisha yake kwa ajili ya watu.
Ndio. Naam. Umeniongezea moja kati ya concept moja kubwa sana hapo, kwamba kumbe hatuna haja ya kuwa na vitu ambavyo hata tukiondoka duniani watu watabaki kama wanavigombania hivi, kwamba wagawane, labda kama zitakuwa ni mavazi tu machache ambayo tutakuwa tunavaa, lakini vinginevyo basi katika vingi ambavyo tunajitahidi kuwa tunavipata, huenda tungejaribu kufanya kama ambavyo yeye mwenyewe Kristo alikuwa anafanya, kujaribu kuwa kwa sababu ya watu, kuwa anaokoa watu, anajaribu kusaidia watu, kuwatoa pale walipo, aidha kama ni kuwaponya, kama ni wakati mwingine aliwapa mikate. Ninaamini hata ile mikate ilikuwa tu ni kwa lengo la wale watu wakae pale wamsikilize ili wapone kwa kule kumsikiliza. Kwa hiyo nimepata pia kitu kipya, pamoja na kwamba vilikuwa ni vitu ambavyo kama navijua, lakini nimepata kitu kipya kikubwa sana. Unaweza ukaendelea tu hapo.
Kwa hiyo kwa mimi ninavyoiona thamani yake yeye kubwa ni vile alivyotoa maisha yake kwa ajili ya watu, na ndipo kuna mstari mmoja ambao ni mgumu kuusoma
Naam. Naam.
na okay, sitakumbuka ni ngapi, nafikiri unaweza kuwa umepata kuusoma. Anaandika Yohana, nafikiri Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, anasema kama Kristo alivyotoa maisha yake kwa ajili ya watu wengine, pia imetupasa kutoa uhai wetu kwa ajili ya watu wengine.
Naam. Naam.
Hicho tu hapo ndio eneo ambalo huwa linaonekana ni gumu, kwamba sasa kwenye kutoa ule uhai wangu mimi, kwamba ninaufanya kuwa ni kitu ambacho kitakuwa kwa ajili ya watu,
Naam. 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 Naam.
ni kitu ambacho kinaonekana ni kigumu sana, lakini msingi ndio uthamani wa Mkristo ulipo kwenye kuyatoa maisha yake, wake kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu thamani ya Yesu ambayo watu huwa wanalia nayo, si kwamba pia unakuta kuna mtu analia Yesu alinifia, yaani ni ile tu kwamba alitoa uhai kwa ajili yake.
Naam.
Uthamani wa mtu mimi ninavyouona ni kwenye kutoa maisha yake kwa ajili ya watu wengine, kitu ambacho gumu sana kutokea kwenye ulimwengu, na huenda utu wenyewe kabisa kabisa
Naam. Ndio.
upo kwenye kuona kwamba mimi naweza kuwa mbegu labda ya watu wengine kuishi ya vizuri, kufurahia kuishi. Yaani mimi sijajua, lakini ndivyo ambavyo nimekuwa nikiamini siku nyingi
Naam.
kwamba thamani ya mwanadamu yeyote yeyote tu kabisa, yaani anakuja kuwa na thamani sana kama maisha yake aliyatoa kwa ajili ya watu wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata aseme mimi sitakuwa Mkristo,
Naam.
lakini kitendo cha yeye kutoa maisha yake kwa ajili ya watu wengine kwa sura yoyote, huyu mtu huwa anakuja kuwa na thamani kubwa sana kwenye mioyo ya watu, kwenye maisha ya watu, hata baada ya yeye kutokuwepo.
Ndio.
Ndicho kitu ambacho mimi huwa natazama na kuamini kama ndivyo ambavyo huenda ilitakiwa kuwa.
Naam.
Na huwa najifunza sana, kwa mfano kwa pasta.
Ndio.
Pasta anasema hakuna kitu anafanya kwa ajili yake yeye, kila kitu anachokifanya, na ni wazi kabisa kwamba anafanya kwa ajili ya watu wengine. Wakati kuna watu wanajenga nyumba kwa ajili ya watoto wao, wanajenga nyumba kwa ajili yao, yeye hakuna kitu anaweka kwamba mtoto wangu kuna siku moja atakuja
Ndio. Naam.
kuja kumiliki, hakuna.
Naam.
Sasa maisha kama haya wakati fulani ambayo yeye mwenyewe anasema hakuna kitu kitakuwa ni cha maana kama kitu ambacho baada ya mimi kufa hakitakuwa na maana kwenye maisha ya watu.
Ndio. Ndio.
Yaani kwamba mmiliki kitu, lakini baada ya kutokuwepo yeye hakitaendelea kuwa sababu ya wokovu kwa watu, hakitaendelea kuwavuta watu kwa Mungu.
Naam.
Sasa huenda na hata thamani yake kwetu sisi tunapoita baba na kuona kwamba kwa kweli huyu ni baba ametusaidia sana, kwa sababu sio baba ile huwa tunataja tu, ni baba tu kweli natoka ndani, lakini nadhani sababu kubwa ni hiyo kwamba maisha yake, mali yake na karibu kila kitu ambacho yeye amekuwa nacho ameamua kukipeleka kwenye maisha ya watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hicho huenda ni kitu ambacho kimefanya awe na thamani kubwa sana kwenye mioyo yetu.
Yaani,
Lakini pia ukisoma kitabu cha Mtumishi Mwaminifu
naam. Ndio.
anaandika, anasema yaani swala la kuweka mali ile, kuna mtu anakusanya mali anaweka,
Ndio.
na anasema ni dhambi kama dhambi nyingine. Ni moja ya vitu ambavyo kimsingi ni vigumu sana kusoma.
Ni kweli. Ni vigumu, lakini mimi naamini vina ukweli. Yaani naamini vina ukweli na najua ndio viko hivyo.
Kwa hivyo ndio maana nikawa imeandikwa kwamba hakuna mahali Yesu alikuwa amesema jiwekeeni hazina zenu hapa duniani.
Ndio.
Hakuna mahali alikuwa ameagiza kwamba nendeni mkakusanye muwe na vitu vingi.
Ndio.
Lakini kwa kusoma vitu kama hivi unakuja kuviona kama ni vitu ambavyo vinataka sisi kwa ujumla maisha yetu yawe ni yale maisha kwa ajili ya watu.
Ni kweli.
Na huenda sijajua kwa nini mimi naweza nikawa naelewa,
Ndio.
lakini ni kama mimi kwenye maisha yangu kutoka huko nyuma,
Ndio.
kwa sehemu kubwa nilikuwa nimepanga kwamba mimi maisha yangu na pesa yangu na vitu nitakavyovitafuta vitakuwa ni kwa ajili ya watu.
Ndio.
Nina vitu na document nyingi nyingi tu pale nyumbani,
Naam.
Lakini nilikuwa nimeshaandika kabisa kwamba yaani mimi hela yangu nilikuwa nimeshaigawa,
Ndio.
na kwamba hata nikija kuwa na pesa nyingi kiasi gani, lakini pesa yangu nilikuwa nimeshaigawa kwamba pesa kiasi hiki nitafanya mambo ambayo yatakuwa ni maisha yangu, lakini pesa asilimia hii itakuwa ni pesa ambayo itakwenda kufanya kwa ajili ya watu.
Naam. Naam.
Na sio nilikuwa nasubiri nizipate, niliishi hivyo kwa sehemu niliishi hivyo, na sio nilikuwa nafanya kwa watu ambao nilikuwa nawafahamu.
Naam.
Mimi nilikuwa nikifanya kwa watu ambao siwajui kabisa, sijawahi kukutana, lakini nikiwa naamini kwamba ninachokifanya pale kwa Mungu ni kama kuna jambo ninawekeza.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo mimi hasa kuingia kwenye imani kwa sehemu nijikuta nimekuwa mwepesi sana kuelewa kama mwanadamu ndiye anatakiwa kuwa hivi, mwanadamu anatakiwa ishi hivi. Kwa hiyo mimi nikitazama thamani ya mtu kuwa Mkristo,
Naam.
sio tu kwenda kuhubiri, kwenda kuhubiri wengi.
Ni kweli nazidi kupata picha kwa sababu wahubiri wanaojiita wahubiri wakubwa wana magari ya kifahari, wana nyumba, na baadhi yao wanahubiri sana, wanazunguka mikoa mbalimbali ya Tanzania, wanaenda nchi za nje, wanaenda wapi, lakini bado nakuta ile thamani yao ni ndogo.
Naam. Ndio.
Wakati niko nafikiria kuja kuongea na wewe, nikalikumbuka andiko la Danieli linalosema waongozao watu wengi kutenda mema watang'ara. Sasa nikajiuliza kwamba huenda kuna kipande pia cha thamani ya huyu mtu inayotokana na kuwaongoza watu kutenda mema, lakini upande wa pili narudi pia kwenye pointi yako kwamba kuwaongoza watu pia kutenda mema inaweza ikawa ni pamoja na kuwasaidia hata vitu vya mwili vitakavyofanikisha wao kuishi bila kutenda dhambi. Yaani pamoja na huenda unampa mtaji utakaomsababisha afanye biashara asiibe, kumpa chakula ambacho siku aliyofanya kazi hajaweza kutengeneza pesa, unampa chakula ili asiibe.
Naam.
Kwa hiyo nakuja tena kurudi kwako kwamba nadhani pia kweli thamani ya mtu inaweza ikawa iko hapo kwenye kumsaidia au kumwezesha mtu, na hii ya kuwa Mkristo ni kumwezesha tu aishi bila kutenda dhambi.
Naam.
Kama angekuwa sio Mkristo ni kumsaidia tu kumwezesha, lakini kuwa Mkristo ni kumwezesha aishi bila kutenda dhambi. Nadhani uhalisia na ukweli, thamani ya mtu inaweza ikawa imejificha hapo. Mimi kwa hayo namshukuru Mungu sana, nimepata kujifunza tena mambo mapya. Kiujumla nilitaka tufanye mjadala huu na nilitaka tu sio tu nijifunze, pia nilitaka nirekodi na nitaweka kwenye audio kwenye YouTube yangu. Naamini itakuwa sehemu ya watu kujifunza, kwa sababu thamani ya mtu ni mtazamo alionao, na mtu anaweza kuwa sawa na mtazamo alionao.
Naam.
Vitu, namna anavyotazama vitu, namna anavyokuwa anatazama mambo, ndo anavyokuwa anaweza kaelekea.
Naam.
Mimi nimemaliza ukisoma kitabu cha Mtumishi Mwaminifu mwaka huu, toka mwaka 2019 ninacho hichi kitabu, na actually nilikuwa sipendi kukisoma tu kwa speed, nilikuwa napenda kusoma vitu ambavyo nitakuwa naviishi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kiujumla kilikuwa ni moja kati ya kitabu ambacho nilikuwa naona ni kinaongea destiny, kinaongea mtu ambaye nikimsoma namuona kabisa ni mzito kwenye maandishi.
Ndio. Naam.
Namuona ni mzito kwenye maandishi kiasi kwamba namuona kabisa huyu ndio mtu nikimuishi huyu, yani nikimuishi huyu nakuwa ni moja kati ya kiumbe mzito sana.
Ndio.
Nakuwa namuona huyu ndio mtu, huyu ndio mtu sio wingi wa mali, huyu ndio mtu sio wingi wa mavazi, huyu ndio mtu sio kujilimbikizia vitu au kujijali mwenyewe, huyu ndio mtu.
Naam.
Na ni moja kati ya kitabu ambacho hata nimeshawahi kuposti kwenye Facebook yangu kwamba ukisoma hichi kitabu utapiga hatua kubwa sana kwenye imani. Na watu washaniuliza kitabu gani hicho, nikaja kugundua huenda watu wengi hawajawahi kukisoma.
Ndio.
Lakini kiukweli
Ni moja ya kitabu ambacho inaonekana ni vigumu sana kukipata kwenye maeneo mengi na hakifahamiki na hakipewi nafasi kubwa, kwa sababu ni moja ya kitabu ambacho hakionekani kama kinaweza kumsisimua mtu.
naam, naam. Kwa wahubiri wetu uweze ukakipromote kitabu kama hicho, kwa sababu kitakuharibia kazi kwa sehemu kubwa.
Na ni kweli kabisa.
Kitakuharibia kazi kwa sehemu kubwa sana. Nilikuwa naongea na kijana mmoja, akawa ananiambia, bwana, maandiko mnayosomaga hapo hatusomewi makanisani. Huku makanisani tumekaa miaka na miaka hatujawahi kusomewa maandiko kama hayo.
Ndio, ndio,
Nikamwambia yako maandiko hauwezi ukasomewa kwa sababu wao wenyewe wanaosoma yatakuwa yanaingiza hasara.
ndio,
Kwa hiyo hawawezi wakasoma maandiko. Hawawezi wakasoma maandiko ya kwamba kwa mikono yangu hii nilifanya kazi. Hawawezi wakasoma. Kwa sababu maandiko kama hayo yatawaingiza hasara wao wenyewe.
ni kweli, kweli kabisa,
Lazima watasoma tu maandiko ya pasta mtumikia madhabahuni, kula madhabahuni, watasoma tu hayo. Lakini upande wa pili pia huenda hata kwa makanisa yetu kusoma Biblia sio moja kati ya kitu ambacho ni kipaumbele. Kwa hiyo watu hawajui kwa hivyo vitu viko kwenye Biblia, wanasoma tu yale wanayosomewa Jumapili
kweli kabisa,
na hawajui kwamba kuna maandiko mengine kwenye Biblia zaidi ya hayo.
kweli kabisa baba, kweli.
Paulo, mimi nashukuru sana kwa muda wako ulionipa na kwa maongezi haya. Ninaamini kwanza kwangu mimi mwenyewe yamezidi kuwa msaada kuona kwamba kumbe kuna haja ya kuwa unaishughulisha na vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vina thamani. Actually, yes, yani mimi mwenyewe huwa ninapojaribu kuangalia vitu mbalimbali huwa sitakai kufanya kitu kwa ajili yangu. Hata vitu vingine nikifanya huwa natafakari, nasema no, kama kuna watu nitawaacha duniani, hivi vitu nitatakiwa tu niwape instruction vitawasaidiaje wao kuendelea kuishi duniani. Sio tu nitaviacha in terms kwamba viko tu hewani.
Naam,
Yani huwa na think, yani wakati mwingine huwa na think kwamba what if kama nikifa leo hivi vitu vinaweza vikawa advantage, kwa sababu kufa is not a guarantee kwamba lazima utakufa na miaka fulani. Kwa hiyo mimi huwa naona hapana, kweli natakiwa nifanye vitu ambavyo vitakuwa faida, na ndio maana huwa nafikiria au huwa nawaza hata kufanya kazi ambazo kuna wakati zinakuwa operated zenyewe zinatengeneza hela wakati huo umekaa.
ndio,
That means kazi kama hiyo hata ukimwachia mtu, ukiwaachia watu, okay, it's true, yes, lazima kwanza wapandiwe mbegu ya Kristo ili kwamba vile vitu wavitumie kwa manufaa ya ufalme. Lakini pia naamini hata hii falsafa ya mtu kuto kuishi kwa ajili yake inabidi iwe ni falsafa ambayo isambazwe kwa kila namna. Unajua, nimejaribu hata kuwa naongea vitu kama hivi kwenye ibada zetu hapa mara kadha wa kadha, nimejaribu kuwa naviongea kwamba tusiamini sana kwamba tutakuwa wa thamani kwa sababu ya vitu tutakavyomiliki. Na huwa mara kadha wa kadha nawaambiaga kwamba mimi ni moja kati ya mtu ambaye ni uhakika kutokuwa na hela. Sasa nadhani huwa wanadhaniaga utani, lakini mara nyingi huwa nikipata pesa yoyote nafikiria nifanye nini kwa ajili ya Mungu, na nikifanya mara nyingi huwa nakuwa nimeishiwa kabisa, huku nikitegemea kwamba kazi ninazofanya ndizo zitakazonitosha kwa ajili ya wakati mwingine kutengeneza pesa nyingine.
ndio,
Kwa huwa nikiwaambia hivyo huwa siwaambii kitu ambacho ni tano, nawaambia kitu ambacho ni serious, na huwa kinakuwa hivyo katika uhalisia. Lakini kwa sababu huwa kuna kazi nakuwa nazifanya nikitegemea kuzalisha kitu kingine. Sasa mimi huwa naamini hayo ndo maisha ya thamani. Hata kama naweza nikawa naishi ni kama ndege wa angani, lakini kwa sababu ninafanya kazi bado nakuwa natumaini kwamba katika hiki Bwana aweza kuinua kitu kingine ambacho kitanisaidia kesho. Kwa hiyo Baba, mimi nikutakie tu wakati mwema, na ninaamini tu kwamba falsafa hii ikiingizwa kwa watu wengi, tunaweza tukawa tuna Wakristo wanaoishi kwenye picha halisi ya Kristo.
kweli kabisa. Na huwa naomba Mungu sana, hata kwenye maombi yangu ya siku ya leo
Naam. Naam.
namuomba Mungu sana anisaidie, kwa sababu naona kama nakumbushwa sana. Mimi nina tabia moja ambayo
Naam.
Msingi kuna wakati mwingine hata nikiomba nikifika mahali nasemaga Mungu naomba unisamehe,
Naam.
sababu naweza nikaomba juu ya jambo fulani alafu nikasema Mungu nahisi hamna mwingine atakayefanya, ni mimi peke yangu. Najua wote wanaoomba kuna mambo wanaomba, ila nahisi ni mimi peke yangu na jambo la kuomba hii, kwa hiyo naomba saidie.
Naam.
Ila nikishawaza hivyo na kusema hivyo, wakati mwingine wanasema Mungu naomba unisamehe pia, kwa sababu huenda wapo wengine, ila mimi nikawa ndio ninayewaza vibaya.
Naam.
Lakini mimi nakusudia kufanya hivi, nakusudia kwenda kwenye njia hii. Naam,
Ninachoweza kusema ni kwamba wanaowaza hivyo wanaweza wakawepo, ila wanaweza wakawa wachache sana.
naam, naam,
Wanaweza wakawa wachache sana. Wanaweza wakawepo, ila wanaweza wakawa wachache sana.
naam. Kwa hiyo huwa najikuta kwenye sura kama hiyo.
Na kutokana na ule uchache, unajua kwa mfano mimi kiukweli baba, nikwambie ukweli kabisa, yaani mpaka hapa nilipofika tu, hata na kule mbele nitakakoenda, hapa nilipofika mimi sioni uwezekano wowote wa kuja kumiliki kitu kinachoitwa nyumba.
Naam.
Yaani mpaka naingia kaburini sioni huo uwezekano. Yaani niwe nimewahi kupata pesa za kiwango chochote, sioni uwezekano wa kuja kumiliki nyumba kwa sababu yoyote. Yaani nikizidi sana, labda nimeenda kwenye mazingira ambayo sehemu nilipopanga wanasumbua sana, kwa hiyo nitalazimika niwe labda nina kiwanja ambako nitajenga hema, sio nyumba, just a temporary house ambayo it will not be costful, yani it will not stress me kubuild, yani just like that, kwa sababu I don't think if my value will be on the things which I will own. So nimedelete kabisa, yani I know na possibility ya kuja ku own even millions of money, but I know they will not be of my own. So.